Teke linalokujia.
Kupitia teke linalokujia, lakini tulipata wasaa. Kuna mtu alituma ujumbe akidai kwamba eti, ngoja kwanza nikusomee vizuri. Anadai kwamba eti add NIDA, utambulisho wako wa NIDA umefungwa leo, kutorasmisha nani yako kufika kikomo, kwa msaada piga 06 ngapi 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 ngapi. Namba ambayo imetuma hii ni namba ya kawaida ambayo ni 06 ngapi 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 ngapi. Sasa nikasema ngoja kwanza, hizi taarifa zote kama za uongo, alafu hiyo tarehe ambayo nimetumiwa ni Mei 19. Nikasema hawa ni matapeli, nikaamua kupiga simu kama ifuatavyo.
NIDA yako ambayo tumetuma ujumbe muda mrefu na NIDA yako imeshafungiwa tayari.
Sasa nitafanyaje? Maana na mikopo,
Ulikopa mkopo gani?
mkopo wa simu
Ulikopa kiasi gani?
shilingi 400,000,
Lakini ulikopa kwenye Kamilisha au Songesha au Mgodi au Nipige Tafu?
nipige tafu
Nipige Tafu ipo kwenye Tigo hiyo. Kwenye Voda Nipige Tafu hamna.
na line nyingine, lakini nimetumia NIDA hiyo hiyo
Mkopo kama una laini nyingine, una Voda ngapi?
moja na Tigo moja.
Una Voda moja. Ya pili. Kwenye Voda ushachukua mkopo aina yoyote?
Hizi za kawaida tu, songesha songesha nini.
Ulichukua shilingi ngapi?
Ni siku nyingi lakini nimechukua, lakini naweza nikachukua hadi 300,000, 400,000.
Na umelipa tayari?
Sina deni.
Sasa kwa nini tumekupa taarifa muda mrefu ya kuhusu kufungiwa NIDA yako, umekaa chini mpaka leo hatupigi?
Si tunaangalia sasa hizi, nimeshtukia hapa, nilikuwa napitia message nafuta futa maka simu inajaa.
Ndio.
Nilipitiwa tu.
Pole sana baba. Upo mkoa gani?
Niko mkoa Dar es Salaam.
Upo Dar es Salaam eh?
Kigamboni.
Inabidi muwe mnasoma SMS jamani. Mnakuwa vipi?
Nisamee sasa nitafanyaje?
Umetumia usajili wa Evarist Mungu.
Ndio.
Sasa mnapopokea SMS ya msomo, sijui umri tuseme, umri kidogo mtu mzima, kama mnashindwa.
Sasa ndio hivyo tutafanya. Sasa unajua we kama mwanangu tu, yaani sasa niambie utaratibu nifanye ili nirekebishe.
Inaweza ikaa kama mimi mjukuu wako, mimi na miaka tu 31.
Labda
Kwa hiyo haina shida, tutakusaidia basi tukufungulie NIDA yako. Una simu moja au una simu mbili hapa?
hapa nilipo na ni line mbili lakini ni simu moja.
Unatumia simu kubwa ni simu ndogo?
Hii simu ni smart.
Ni smartphone eh? Haya, weka simu yako loudspeaker.
Okay, ngoja. Okay, hapa nini?
Tayari.
Ngoja. Okay, hapo naweka.
Weka loudspeaker, mwisho weka loudspeaker simu yako.
Nimeweka ndio.
Ukiangalia kwenye screen yako ya simu kuna sehemu imeandikwa add call, kuna alama ya kujumlisha, umepaona?
Kuna add, kuna hold, kuna Bluetooth. Kwenye
Kuna sehemu imeandikwa add call, kuna alama ya plus ya kujumlisha, sio add, imeandikwa add call.
nimeona hii hapa.
Add call umepaona eh?
Nimebonyeza, imenipeleka kwenye sehemu ya kupiga simu.
Ya kuandikia namba, si ndio? Bonyeza nyota 31 alama ya reli.
Nyota 31.
31 alama ya reli.
Ehe.
Piga okay kwa namba yako ya Voda.
Sasa nikipiga simu utakatika wewe?
Ikatike, pige tu okay hapa, haina shida.
Okay, hapa nimepiga.
Nakwambieje?
Haionyeshi tofauti, iko tu hapa imekaa hivyo ya kupiga simu.
Nyota 31 alama ya reli tayari.
Nikishabonyeza nyota 31 alama ya reli, alafu nafanya nini?
Alama ya reli. Ipige okay hapa kupigia simu, ipige okay, chagua laini yako ya Vodafone iruhusu.
Sasa nikipiga simu, si simu itavunjika?
Haikatiki, ipige tu, haina shida, ipige okay hapo.
Kupiga ama nibonyeze?
Ruhusu okay, bonyeza hapa okay.
Oya, nyinyi matapeli, acheni hizo kazi bwana, watu na kazi zetu huko unajua. Acheni ufala.
Ulipigia nini kama si matapeli?
Eh?
Kama si matapeli ulipigia simu unataka nini?
Mimi nataka kuongea na wewe, piga story. Mimi nakupa kazi zingine ufanye vizuri tu upate hela zingine.
Sawa, nipe kazi.
Kazi gani unaweza kufanya vizuri na unataka shilingi ngapi kwa mwezi? Niambie tu.
92.5 Mjini FM Dar es Salaam.
92.5 Mjini FM Bagamoyo inasikiliza.